Changamoto gani kubwa ambayo labda tunaweza tukaizungumzia unakutana nayo kwa ajili ya kumwendo mtoto wako kwenye upande mzima wa sanaa?
Changamoto ziko nyingi kwa kweli. Changamoto ziko nyingi, lakini namshukuru Mungu siziipi kipaumbele sana, lakini ni nyingi nazokumbana nazo. Kuna wengine unakuta labda, unajua mara nyingi tumebase katika mitandao ya Instagram na TikTok ndio ambayo watu wengi wametufahamu.
Yes.
Kwa hiyo changamoto kumbana nazo, unakuta kuna mtu mwingine yani anamdhihaki mtoto labda kwa kile anachokifanya.
Yeah.
Unajua huwezi kupendwa na watu wote.
Yeah, sure.
Ya, na ukiangalia ni mtoto mdogo, na mwingine anakwambia mbona mtoto umemfundisha hiki, umemfundisha kile. Huyu labda niwaambie, huyu kuna talent ambayo anayo, unaweza kumpa idea ya kufanya kitu fulani akaongeza na cha kwake.
Okay.
Unaelewa? Alafu ana ile, yani ana kichwa chepesi cha kukariri, unaweza kumpa script fulani akafanya akazidisha zaidi ya kile. Ila ili afanye kizuri lazima awe na mood. Sasa unakuta kuna baadhi ya watu kwenye peji ya mtoto wanaingia na comment yani Wana negative.
Negative.
Yes,
Unajua kiasi kwamba inakuwa inaniumiza. Unajua yes, yani inaniumiza mno.
Yeah, kama mzazi.
Yani kama kuna ile hali ya kukatisha tamaa.
Yeah.
Wengine wanasema wapendezwi na mtoto anachokifanya, lakini ukiangalia mtoto anachokifanya ni kitu ambacho kizuri na wengi kinawavutia.
Yeah.
Na ni talent, sio kila mtoto anacho.
Yeah.
Sure.
Yes.